Yes, kutokana na taarifa za awali ambazo zilitolewa na uongozi wa Simba kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa timu hiyo Ahmed Ally akieleza kwamba hali ya of course goalkeeper tunamzungumzia Moussa Camara haiko vizuri sana na inawezekana akaukosa mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sport, dhidi ya Young Africans. Ni taarifa ambazo kwa mara ya kwanza jopo la madaktari walitoa taarifa za namna hiyo, lakini pia taarifa ambazo ziko hivi sasa inaonekana katika mazoezi ambayo Simba wamefanya pale Bunju Complex. Tunamuona Ali Salim, of course goalkeeper namba 2 wa Simba Sports Club. Tunamuona pia Moussa Camara ambaye pia naye yuko fiti kuweza kuitumikia Simba Sports Club katika mchezo wa dabi. Kwa hiyo ningependa tu niwajuze kwamba Moussa Camara yuko fiti. Moussa Camara yuko fiti 100% kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kuhakikisha kila kitu kinafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Tunatambua juu ya umuhimu wa mechi hiyo na umuhimu na of course na uwezo aliokuwa nao Moussa Camara, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa katika kiwango bora sana, lakini so far so good this time around. Alikuwa anapitia nyakati fulani ambazo ni ngumu kusema tu kweli, yani ni nyakati ambazo hazikuwa za rafiki sana kwa mchezaji mkubwa kama yeye na kwa timu kubwa ambayo inapigania of course ubingwa, na tunaona ni jinsi gani ambavyo Simba wenyewe hata wa mashabiki walikuwa upset, na walikuwa upset kwa sababu walifahamu vizuri juu ya umuhimu wa mechi hiyo, na ikitokea Simba Sports Club ina miss mchezaji kama Moussa Camara katika eneo la goalkeeping, basi ni obvious inakwenda kuwa mechi ngumu, inakwenda kuwa mechi ambayo of course pengine kwa namna moja ama nyingine ikawapa advantage kubwa sana Young Africans kuweza kufanya vizuri zaidi, na ni kitu ambacho pia Simba Sports Club wamekuwa wakiadhibiwa sana pindi ambapo makipa wao wanakosekana. Itakumbukwa katika mchezo ilikuwa ni wa FA.